إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Naam, taban tunaendelea na kitabu hiki cha Umdat al-Ahkam, na juma lililopita tulisimamia hadithi ya Ummu Atiya al-Ansariya qalat nuhina an ittiba'i al-janaiz wa lam yu'zam alaina. Hadithi hii nyuma yake kulikuwa kuna hadithi ambayo kuna baadhi ya ikhwa waliniambia kwamba kuna baadhi ya riwaya niliruka. Kwa hiyo labda turudi nyuma hii hadithi ya mwanzo kabla ya huu Ummu Atiya ya an Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma qal bainama rajulun waqifun bi'Arafa idh waqa'a an rahilatihi faqasatuhu au qal fa'awqasatuhu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ighsiluhu bima'in wa sidrin wakaffinuhu fi thawbayhi wala tukhannituhu wala tukhammiru ra'sahu fa innahu yub'athu yawma al-qiyama mulabbiyan. Kwa hiyo wa fi riwayati, sasa hili ndo hatukuisoma. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine ambayo akhraja Imam Muslim imekuja wala tukhammiru wajhahu wala ra'sahu. Wala tukhammiru, kwa maana msimfunike wajhahu, uso wake, wala ra'sahu, wala kichwa chake. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine tuliruka hii, wala tukhammiru, msimfunike wajhahu, uso wake, wala ra'sahu, wala kichwa chake. Ni maiti yani ambaye amekufa kutokana na ameanguka kutoka katika mnyama, lakini alikuwa tayari ameshahirimia, yani amevaa nguo zile za ihram. Naam. Kwa hivyo leo tunaondokea hadithi hapo mbele, an Abi Hurairah radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qal asri'u bil janazati fa innaha in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi wa in taku siwa dhalik fa sharrun tad'unahu min riqabikum. Hadithi ambayo akhrajahu Bukhari na Muslim. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asri'u bil jinaza, asri'u bil jinazati, mumana ni harakisheni jeneza. Asri'u tukana sari, haraka haraka, al-isra. Asri'u bil janazati, liharakisheni jeneza. Asri'u bil janazati, liharakisheni jeneza. Fa innaha, kwa sababu ile jeneza, in taku salihatan, ikiwa ni la mtu mwema. In taku salihatan, Ikiwa jeneza hilo ni la mtu mwema, basi fa khairun, ni khairi, ni katika khairi ambayo tukaddimunaha ilaihi, mnamharakishia katika khairi hizo. Tukaddimunaha ilaihi, kwa maana zile khairi ziko ambazo sasa mnamharakishia akutanazo zile khairi. Wa in taku siwa dhalik, na ikiwa kinyume cha hivyo, yani jeneza hilo la mtu mbaya, si mtu mwema. Wa in taku siwa dhalik, na ikiwa jeneza hilo kinyume cha hivyo, fasharrun, anasema Mtume za salam, basi shari tadhaunahu, mnaiondoa nyinyi au mnaitua, mnaiondoa shari an riqabikum, katika riqabikum, shingo zenu, sababu jeneza labebwa hapa katika mabega. Anasema Mtume salam, fasharrun, basi shari tadhaunahu, mnaidondosha, kwa maana mnaiondoa, an riqabikum, katika shingo zenu. Bukhari na Muslim. An Abi Hurairah radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Abi Hurairah radhiallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, asri'u bil janazati, liharakisheni jeneza. Katika sherhe ambayo tunaitumia hapa ya Umdatul Ahkam, Tanbihu al-Afham ya al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, yeye amefasiri neno asri'u bil janazati ay bisayri fiha wa tajhiziha, wal janazatu huna almayit. Manake Ibn Uthaymeen anasema kwamba hii tamko la Mtume asri'u bil janaza, manake ni kwamba katika kwenda nalo lile jeneza, si mnampeleka makaburini, basi katika kule kwenda nalo mwende katika mwendo ambao ulikuwa ni wa kuchapuka chapuka. Na maana yake ya pili asri'u bil janaza, maana yake ni kwamba ni tajhiz. Mu maana tajhiz? Tajhiz ni packing. Mara nyingi mfano mtu msafiri anataka kusafiri, kwa hiyo begi langu liko wapi? Ili hapa. Sasa niwekee nguo hii, niwekee na hii, niwekee na hii passport hii, inaitwa una pack, unafunga begi lako, unasubiri muda. Sasa maiti anaambiwa ana tajhiz, anakuwa packed, yani yale matayarisho ya kumwosha, ya kumvika sanda na kumswalia, hii inaitwa tajhiz mait. Sasa Mtume salam aliposema asri'u bil janaza, maana yake ni kwamba liharakisheni jeneza, ni nyinyi huyo maiti huyo mumharakishe kumtayarisha kwa ajili ya kwenda kumzika. Na hata katika sharhi yake Ibn Uthaymeen akasema kwamba amara nabii sallallahu alaihi wasallam, ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam bil isra'i fi tajhiz al mayit, muharakishe, mchapuke, tajhiz, kumtayarisha maiti ili kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Wasairu bihi, na vile vile yani katika suala hilo la kuharakisha ni kule kwenda makaburini. Sasa mnakuwa katika hali ambayo ya mwendo ambao utakuja kuona huku mbele katika baadhi ya hadithi inaitwa raml. Ni kama una siku troti, lakini aina fulani ya kuchapuka chapuka katika kwenda kwake. Kwa hiyo hii ndiyo maana ambayo ilikusudiwa asri'u bil janazati, liharakisheni jeneza, kwa maana ya kwamba harakisheni kumtayarisha maiti na kwenda kumzika. Na katika kwenda huko basi mwende katika mwendo ambao ulikuwa sio ule kiasi mnakwenda kidogo kidogo, ikawa ndani yake kuna mbwembwe nyingine mbalimbali. Anasema fa innaha in taku saliha, bwana Mtume anasema basi ikiwa jeneza hilo ni la mtu mwema, kwa sababu ikitajwa jeneza hapa inakusudiwa ni yule maiti aliyokuwa ndani. Fa innaha, kwa sababu in taku salihatan, ikiwa jeneza hilo ni la mtu mwema, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, kumbe ni khairi ambayo nyinyi mnamharakishia huyu maiti. Tuqaddimunaha, mnamfanya kwamba huyu maiti Aweze kuzipata kheri zake alizoandaliwa katika hali ya haraka, kama alivyosema Sheikh Uthaymeen katika sherhe yake, anasema in kanat almaytu salihan, ikiwa maiti yule katika jeneza lile ni mtu mwema, fadhalika min maslahatihi, ni kwamba maslaha ya huyu maiti ikiwa mtu mwema, basi atakuwa na maslahi makubwa. Nini? Lilmubadira, ni kule kukimbilia, biisalihi ila ma a'adda Allahu lahu minan na'im wassurur, ni kwamba sasa nyinyi mnamharakisha ili akutane nayo yale ambayo Allah amemwandalia katika neema na furaha. Kila mkimchelewesha mtu mwema, ina maana mnamcheleweshea nini? Yale neema zake alizoandaliwa kule kaburini. Ni sawa sana bila aksi, kawa mtu keshaoa lakini mnamcheleweshea kwenda kwa kumchukua mkewe. Ni kwamba akishakuoa mtu basi haraka haraka aende akamchukua mkewe. Sasa nyinyi mnamcheleweshea. Kuna baadhi ya mila katika harusi utakuta mume anataka kwenda kumpa mkono, sio kufanya nini, kumshika kichwa mkewe, basi katikati utakuta watu wanasimama wamzuia, huku uende, ili mpaka wapewe hela, atoe hela wape ndo ampe. Akienda huko mbele tena sijui kuna nini, mbona mnamcheleshea huyu mkewe? Sasa anajeneza vile vile kwamba maiti akifa tu, asri'u bil janazati, harakisheni. Kwa nini? Kwa sababu kama atakuwa ni mtu mwema, mnamharakishia kwenda kuzikutana na zile neema alizowekelewa. Fa innaha in taku saliha, basi ikiwa ni mtu mwema, yani likiwa jeneza hilo la mtu mwema, fa khairun, ni katika khairi ambayo tukadimuna alaihi, mnamharakishia mtu huyo. Wa in takusiwa dhalik, na ikiwa hilo jeneza likiwa ni kinyume, siwa dhalik, kinyume cha hivyo, yani si la mtu mwema, fasharrun, basi ni shari ambayo tadhaunahu, mnaiondoa, mnaitoa, tadhaunahu, shari ambayo mnaiondoa, mnaibwaga, an riqabikum, kutoka mabega yenu. Anasema Ibn Uthaymeen katika sherhe yake, anasema ikiwa jeneza hilo ni la mtu mbaya, basi itakuwa katika hali ambayo kule kuliharakisha, mnampeleka haraka haraka, mnamtayarisha haraka haraka, kutakuwa kuna maslahi yafuatayo. Anasema ni kwamba fadhalika min maslahati hamilihi, maslahi ya huyu hawa ambao wenye kubeba, wa mashiihi, na wale ambao walolisindikiza jeneza lile, haithu yadhauna an riqabikum sharran, wanatoa wanatua shari katika nini? Katika mabega yao. Kwa hiyo kuna advantage na disadvantage katika hadithi hii. Kwanza, ikiwa kutakuwa kuna hali ya kwa maana katika hali ya kuamrisha Bwana Mtume liharakisheni jeneza, advantage kubwa inapatikaniwa ni kwamba nyinyi mnamharakishia maiti yule akakumbane na kheri na neema alizoandaliwa na Mola wake, yani mnamfanyia chap chap. Mkimcheleshea, kwa maana mnajizungusha zungusha, mnamcheleshea maiti huyu kwenda kuzikuta neema na zile alizoandaliwa na Mola wake. Kwa upande mwingine ni kwamba suala la kuharakisha jeneza lina faida kwa hawa wabebaji. Kivipi? Ni kwamba huyu ni mtu mbaya, wa intakusiwa dhalik, ikiwa jeneza ni la mtu mbaya, basi ni kwamba nyinyi wabebaji mmebeba shari. Kwa hiyo kule kuharakisha bimaana kwamba shari mnaitua haraka haraka. Mpelekeni bwana ile shari ile, peleka mahala pale inapohitajika. Kwa hiyo hapa suala la kuharakisha jeneza lina maana ya kwamba kama alivyosema Ibn Uthaymeen katika sharhi yake katika faida alhadith, ni hadithi hii tunapata faida ni mashru'iyatu al-isra, yani sunna. Sunna Ni kuharakisha fi tajhizi aljanaza, kumtayarisha maiti ili kwa ajili ya kwenda kuzikwa, na vile vile ni sunna wasairu biha, kwenda naye katika haraka haraka, ala wajhi la mashaqqa, katika njia ambayo ilikuwa haina mashaka, yani sio kule kwenda haraka haraka ikawa ndani yake inaleta sasa makaraha na maudhi. Kwa ni hadithi ambayo ukiangalia inatoa mafundisho, watu wakifikwa na msiba basi wafanye haraka, wamwandae maiti wakamzike, kuzika haraka. Mara nyingi humsikia hapa Imamu Ali bin Shaban bin Kidunda huwa anasifu sana bwana watu wa visiwani bwana, akifika hapo anazika. Ni kwamba watu wa visiwani ni kweli wamefahamu suna hii. Akifa mtu asubuhi saa 1 si saa 2, saa 6 haifiki watu washakuzika. Ukifa saa 7 si saa 8, saa 10 unazikwa. Ukifa si saa 10, saa 12. Almuhimu ni kwamba ile asri'u bil janaza, hakuna suala la ambalo kwamba amekufa maiti halafu asubirishwa. Mfano amekufa usiku wa leo, maiti huyo asubirishwa mpaka kesho saa 10. Ukiuliza vipi mipango ya mazishi, la siri kesho Kisutu, la siri. La siri Kisutu. Mbona Mtume anasema asri'u bil janazati, harakisheni kuzika. Unajua manake huyu maiti marehemu ana watoto wawili, mmoja yuko Oman na mmoja yuko Sharjah. Sasa watawahi na Emirates. Unaona sasa kazi hiyo, ati asubiriwa mtoto yuko Uarabuni aje kumzika baba yake au mama yake. Basi ni sababu hizo tu utakuta watu wanasubiriwa nani? Wanasubiriwa ndugu zake, wanasubiriwa ndugu zake. Hivi sasa hivi wako kwenye ndege, watatua hapo saa fulani, kwa wakifika tu tunazika. Hii ni khilafu sunna. Au wengine wanachelewesha kumzika maiti, wanakwenda kinyume na hadithi hii, basi tu kwa sababu ya nini? Mchango. Kwa sababu ile bakuli lile la karatasi na ya kuandika pale likikaa kuanzia asubuhi mpaka saa 9, kila anokuja pale. Sasa ikiwa atazikwa saa 7, mapato yatafanya nini? Wengine wanasubirishwa kwa sababu tu watu wapate kupiga mtei. Wale tu watu wanapenda kula katika misiba ya watu, wakishakula tena tu tutaenda kuzika sasa hivi. Nini nye? Sasa hii ndiyo hasa maudhui ya hadithi hii, na kwa faida zaidi tutamwangalia Al-Albani rahimahullahu katika kitabu chake cha Ahkamul Janaiz, amelielezea hili kwa ufasaha zaidi. Anasema Al-Albani rahimahullahu katika ukarasa nambari 93 katika wale wenye chapa kama hii, anasema wayajibu al-isra'u fi sairi biha, yapaswa kuharakisha katika kule kwenda nalo jeneza. As-sayr, yani kule kwenda nalo. Anasema sairan duna ramli, lakini mwendo huu wa kuharakisha usiwe au uwe chini ya ramli. Maana ramli ya kusudiwa kama mfano vile tunasema kutrot, kwamba watu wana trot. Sasa iwe chini ya kutrot, isiwe ni mwendo ambao wa haraka ile mchaka mchaka, kama vile ambavyo unavyoona baadhi ya maiti za mateja zikipitishwa hapo zinapelekwa makaburi ya Karume, basi kama huna pumzi ndogo unakatisha, sababu bana nyinyi nendeni tu, yani mateja wanakwenda. Sio hiyo duna ramli, iwe mnachapuka, lakini sio mwendo tena wa kutrot. Albani rahimahullah akasema kuna hadithi zifuatazo ambazo zina ushahidi. Ya kwanza ni hii tuliyoisoma katika Umdatul Ahkam. Ya pili kuna hadithi ambayo akhrajahu al-Bukhari, anasema an Abi Sa'id al-Khudri kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha udhi'atil jinaza, linapowekwa jeneza, Wahtamalaha arrijalu ala a'naqihim, na wanaume wakalibeba katika shingo zao. Fa in kanat salihatan qalat, ikiwa jeneza lile ni la mtu mwema, basi anasema qaddimuni qaddimuni, bimaana ni kwamba niharakisheni niharakisheni. Wa in kanat ghaira saliha, na ikiwa jeneza lile lina mtu mbaya, qalat ya wailaha aina yadhhabuna biha, ole wangu mimi, mnanipeleka wapi? Yasmau sautaha kulla shay'in illa al-insan, sauti hii wanasikia viumbe wote isipokuwa tu wanadamu hasikii. Walau sami'ahu, na lau kama ingepata fursa ya mtu kusikia sauti hii, la sa'iqa, hapo hapo ingelizimia. Akhrajahu al-Bukhari. Na katika ziada nyingine Imam Ahmad imekuja ni hadithi ya Abi Huraira, anasema annahu qala hina hadarahu al-maut, Abi Huraira alisema wakati pale ambapo ilipomjia suala la sakratul maut, akasema hivi: jamani, la tadribu alayya fustata, msinitengenezee mkanijengea hema. Kisha wala tattabi'uni bimijmar, msifuate jeneza langu kwa moto au mwenge au mshumaa. Wa asri'u bi, Abu Huraira anasema na mniharakishe. Fa inni sami'tu Rasulullah sallam yaqul, kwani hakika nimemsikia Mtume sallam akisema, idha wudi'a ar-rajulu salihu ala saririhi, mtu mwema anapowekwa katika jeneza lile, basi qala, husema qaddimuni, kama ilivyokuja katika hadithi hiyo ya mwanzo. Kisha kuna riwaya nyingine vile vile Albani akaitoa kwa faida ya somo hili, hadithi ya Abdurrahman bin Jaush akhrajahu Imam Abu Daudi wa Nasai, anasema kuntu fi jinazatin Abdurrahman bin Samura, anasema huyu bwana kwamba nilikuwa mimi katika mazishi ya Abdurrahman bin Samura, faja'ala Ziyadun wa rijalun min mawalihi yamshuna ala aqabihim amama as-sarir, nikawaona Ziyadu na watu wengine katika jamaa zake huyu marehemu wanakwenda, yani kwa maana ya kwamba wako mbele ya jeneza wamelibeba katika shingo zao. Thumma yaqulun, kisha wakawa wanasema hivi, ruwaida ruwaidan barakallahu fikum, ruwaidan ruwaidan, maana ruwaida yani pole poleni jamani, poleni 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 poleni, barakallahu fikum. Falahikahum Abu Bakrata fi ba'dhi sikaki Madina fahamala alayhim bilbalghati wa shadda alayhim bisawti wa qala. Baadaye wakakutana na huyu Abu Bakra katika baadhi ya mitaa ya Madina, lakini mafuhumu ya hadithi ni kwamba akasema kuambia khallu khallu, acheni swala hilo la kusema ruwaida ruwaida, yani aste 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 aste, poleni poleni kidogo. Walladhi akrama wajha Abil Qasim, na apa kwa yule ambaye aliung'arisha uso wa Abul Qasim. Laqad ra'aytuna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika sisi tulishuhudia wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lanakadu an narmala biha ramlan, tulikuwa twakurubia an narmala ramlan, yani twakurubia kule tunapiga jeneza, tulikuwa tunakurubia kama tuna trot, si kutrot, lakini inakuwa kidogo inafanana kama vile mchaka mchaka, jinsi tunavyokwenda hivyo. Kwa hivyo nyie mnaambia watu ruwaida ruwaida, hivyo sivyo. Katika maelezo mengine akasema Al-Albani rahimahullahu, waqala, amesema Imam Nawawi katika Majmuu, wattafaqa al-ulamau, wamekubaliana wanazuoni wote ala istihbabi al-israa bil jinaza, kwamba yapendezeshwa na ni sunna kuharakisha jeneza, illa an yukhaf, isipokuwa labda katika kule kwenda nalo katika mwendo ule wa haraka haraka, patakapochelewa nini, infijarul mait, labda maiti yuko katika sariri ile, inawezekana Akadondoka, au taghayyuruhu wa nahu, kudondoka kwa maana sunna, jeneza linakuwa ni sariri, sio hili tunawekwa kama mfano wa gari. Sariri ni kitanda tu, kwa maiti haikwa pale, hakuna ile kufunikwa guo sio na nini. Sasa wanasema Imam Nawawi labda ihofio kwamba tukienda naye katika mwendo wa kuchapuka chapuka anaweza akadondoka maiti, basi hapo tutakwenda kidogo kidogo. Naam. Na akasema Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad, anasema wa amma dabibu nas, ama mwendo wa watu alyaumu, leo katika siku za, angalia siku za nani, za Imamu Ibn al-Qayyim, enzi hizo, anasema ule utaratibu wa watu kwenda khatwatan khatwatan, step moja step nyingine, step moja step nyingine. Anasema fabid'atan makruhatan, hiyo ni bidaa ambayo ilikuwa yenye kuchukiza kabisa kabisa, mukhalifatu lisunna, inapingana na sunna, wa mutadhammana, na jambo hili linashikamana litashabbuh bi ahli alkitab alyahud, kushabihiana na mayahudi na ahli alkitab. Lipi? Kwamba jeneza linapelekwa kwa mwendo mdogo mdogo. Anasema hii ni kinyume cha sunna, mukhalif, na ni bid'a na inashabihiana na Mayahudi. Ikawa watu wanakwenda kidogo kidogo, au yani hamjaona mazishi ya watu hao waliokuwa si Waislamu yanakwenda katika hali ambayo pengine kunakuwa kuna brass band kwa step. Sasa na nyinyi Waislamu maiti yenu mnakwenda naye kidogo kidogo, mnashabihiana na Mayahudi. Maelezo haya utakuta katika Ahkamul Janaiz ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Naam, hadithi inayofuatia hapo mbele, an Samurata bin Jundub qal, kutoka kwa Samurata bin Jundub amesema, sallaitu, niliswali, waraa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallaitu, niliswali, waraa an-nabii, nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ala mra'atin, kumswalia mwanamke, matat, aliyekufa, fi nifasiha, katika nifasi yake, yani baada ya kuzaa. Faqama, akasimama mtume sallallahu alaihi wasallam, fi wasatiha, katikati ya yule mwanamke. Faqama, akasimama mtume sallallahu alaihi wasallam, fi wasatiha, kwa maana katikati ya mwanamke. Jeneza liko hapo mbele kwa mtume akasimama fi wasatil mar'a, katikati ya mwanamke. An Samurata bin Jundub qal, kutoka kwa Samurata bin Jundub amesema, sallaitu, niliswali, waraa, nyuma, annabii sallallahu alaihi wasallam, kwa maana mimi nilikuwa maamuma, bwana mtume alikuwa imam. Ala mra'atin, kumsalia mwanamke, ala mra'atin, kumsalia mwanamke. Mwanamke gani? Matat, aliyekufa mwanamke huyu, fi nifasiha, katika nifasi yake. Yani nifasi ni damu ambayo mwanamke huwa aipata baada ya kujifungua. Faqama, Mtume salam akasimama katika sala hii ya mwanamke huyu ya maiti, fi wasatiha, yani katikati. Kwa hivyo akawa amemgawa nusu nusu, akakaa katikati. Ibn Uthaymeen rahimahullahu akaisherehesha hadithi hii akasema ya kwamba huyu mwanamke ala mra'atin hiya Ummu Ka'bu al-Ansariya, huyu akiitwa mama Ka'bu al-Ansariya. Na ilipokuja tamko la fi nifasiha, katika nifasi yake, yakusudiwa ay matat fi muddati nifasi, amekufa katika ule muda wa nifasi. Kwa hiyo huyu aambiwa kwamba amejifungua salama usalimini. Kwa hiyo nifasi inakuwa kwa wingi wake siku 40. Ndio utasikia shatoka 40, shatoka 40, shatoka 40. Sasa katika ile hali ya nifasi Zile siku zile ambazo za 40 zile, huyu mwanamke ndo akafa. Kwa hiyo hakufa katika ile tukio la kujifungua, amekufa.